Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi allama bil qalami allama al-insana ma lam ya'lam, wassalatu wassalamu ala khairi anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika masiku 10 haya kuna siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ameihusisha zaidi na funga, nayo ni siku ya 9 ya Dhulhijja, siku ya Arafa, siku ambayo watu kule wako kwenye uwanja wa Arafa. Sasa hivi najua dunia nzima haipo, lakini baadhi ya watu ambao Saudia wakwenda hija siku ile. Akaulizwa kuhusu siamu yaumul Arafa, akasema ahtasib, katika hadithi sahihi ambayo imo katika Sahihi Muslim, hadithi ambayo Abu Qatada alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ahtasibu ala Allahi an yukaffira sana allati qablahu was-sana allati ba'dahu, nategemea kupata thawabu na kwa Allah anisameh dhambi za mwaka uliopita na dhambi za mwaka ujao. Sana allati qablahu wa sana allati ba'dahu, miaka miwili, dhambi za miaka miwili. Lakini dhambi gani? Dhambi ndogo ndogo. Dhambi ndogo ndogo, sio dhambi kubwa. Tumesema dhambi kubwa kubwa, dhambi yoyote ile ambayo imetajwa adhabu katika Qur'an au katika hadithi za Mtume, au imetajwa laana, au imetajwa mtu kumtoa imani au kumpunguza imani yake, hii ni dhambi kubwa, inataka tauba. Yoyote ile imetajwa katika Qur'an, watu wasisengenyane, wasidhaniane dhana mbaya. Ya ayuha alladhina amanu ijtanibu kathira min adh-dhanni inna ba'dha dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullah inna Allaha tawwabur rahim. Katika sura Al-Hujurat imetajwa dhambi, ya ayuha alladhina amanu ijtanibu kathira min adh-dhanni inna ba'dha dhanni ithm. Jitahidini sana sana kudhania dhania, dhana mbaya mbaya, baadhi ya dhana ni dhambi. Wala tajassasu, wala msichunguzane undani, mtu anafanya nini, anakula nini, kwake iko vipi, usikae ukichunguza. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh, wala msisengenyane, mmoja wenu anapenda kula nyama ya ndugu yake maiti. Make dhambi ya mtu kumsengenya nduguye ni sasa mtu kula nyama ya maiti ya nduguye. Wattaqullah, mgopeni Allah kwa kufanya mema na kuacha maasi. Hakika Allah tawwabur rahim, ni mwenye kupokea sana toba na mwenye kurehemu sana. Kwa hii moja katika aina ya dhambi imetajwa laana, baadhi ya dhambi, laana Allah alwashima walmustawshima, Allah amemlaani mwenye kutia tatuu na mwenye kutoa tatuu, ni katika dhambi kubwa. Laana Allah nakiha yadayhi, Allah anamlaani mwenye kutoa manii kwa mkono wake, katika dhambi kubwa sana. Yote imetajwa laana ni dhambi kubwa. Laana Allah almuhallila wa muhallala lahu, amemlaani Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kuhalalisha na mwenye kuhalalishiwa. Yani mtu ashamwacha mkewe talaka tatu, halafu ambaye nenda kaoe ni muemie, na nyingi nyinginezo. Mtu zinamtoa katika imani au imani yake inapungua. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, la yasriq sariq hina yasriq wa huwa mu'min. Haibi mwenye kuiba wakati wa kuiba na ana imani kamili. Haibi mwenye hazini mwenye kuzini wakati ana imani kamili, yani imani yake dhaifu. Katika kusengenya, moja katika tabi'in Hasan Basri katika maulama tabi'in anasema akisikia mtu kamsema kwa ubaya, alikuwa anampelekea tende, anamgea tende. Akaambia kwa nini? Sasa innahu hadani hasanatu, amenipa zawadi ya thawabu zake. Yeye unapomsema mtu kwa ubaya unachukua thawabu zako unampa yeye, na mimi nimempa zawadi ya tende, alinipa zawadi na mengi mengineyo. Kwa hiyo mtu atahadhar, atahadhar, atahadhar sana.
Na hii siku muhimu sana sana mtu kufunga, na hakikishe mtu dhambi yake yote anafanya toba, kwa maana ana iqla'u min al-ma'siya, anajingoa kwenye maasiya pale pale, walnadab, na kujuta kwa aliyofanya, walazm, na kuazimia kwamba hatarudia. Endapo kwa bahati mbaya amerudia, basi afanye toba, afanye toba, afanye toba. Lakini sio anatubia riba alafu bado anachukua mikopo riba, au anafanya kazi kwenye benki za riba. Benki za riba hizi baadhi ya maulama amesema just kama kupitishia tu pesa, kuingia na kutoka huziweki sawa, kuziweka hela zako haifai. Na wengi watu wanafanya dhambi kubwa. Hamna dhambi katika Qur'ani iliyotajwa vita isipokuwa dhambi ya riba. Hapana zaidi vita kwa Allah na mtume wake na mengi mengineyo. Na siku ya mwisho katika siku hizi ni siku ya Dhulhijja, ambayo amali ilikuwa bora kabisa kabisa kwa mwenye uwezo ni kuchinja. Katika athar, na imekuja baadhi ya hadithi kwamba ni hadithi lakini ni mawquf ya Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, asema man wajada sa'atan an yudhahi wa lam yudhahi fala yakrubanna musallana, mwenye uwezo wa kuchinja siku ile baada ya salatul Eid ya Eid al-Adha hajachinja, basi anasema asikurubie msala wetu, hayana haja. Ikiwa yeye hajali kuchinja kasaidia maskini, ndio kusali fanya nini? Kwa hiyo ni muhimu sana kuwakumbusha watu wote wenye uwezo, na kuchinja ni aidha kondoo au mbuzi au ng'ombe au ngamia, na sio kuku wala njiwa. Kuna hadithi dhaifu, sijui akasema adik dhabihatul faqir, hii hadithi dhaifu kwamba sijui jogoo ni kichinjo cha mfakiri. Hapana, huwezi kuchinja mbuzi basi ambaye ashapita mwaka mmoja basi, na tutakuja kuelezea details zake inshallah katika salatul Eid. Kwa hiyo namalizia hotuba hii, mtu kujitahidi kufanya mambo ya khairi miezi hii iliyobakia ya Dhulhijja na Muharram na siku 10 hizi, aplani mtu aache mambo sokuwa ya muhimu, kama ana kazi aweza kuzipunguza apunguze, ili mizani ya mema yetu yawe iwe nzuri. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala.